Ushuhuda wangu wa kwanza ni kwamba nilikuwa na mama ambaye ni mjamzito, mama watoto wangu. Alikaa miaka 3 na ujauzito. Kwa wanawake wanajua shughuli ya ujauzito inakuwaje. Kwa hiyo mama yule alikaa miaka 3. Katika hali hiyo ilimsumbua kwa miaka 3, lakini nilikutana na mheshimiwa ambaye ni injinia wangu, ni bosi wangu. Sikutaka kumwambia hiyo habari miaka yote, lakini siku moja mama mmoja akaniambia, kwa nini unateseka na mtu uliokuwepo naye anaweza kufanya shughuli yako? Nikamwambia, mtu gani? Si bosi wako ambaye unafanya naye kazi? Nikamwambia bwana yeye. Nikacheka. Kucheka kwangu haikumaanisha kwamba ni kweli kulingana na tulivyokuwa nimemzoea, lakini mazoea yaondoe kabisa katika maisha ya mwanadamu. Nilimshirikisha mheshimiwa, akaniambia huu ni uongo usiofaa, tuko ndani ya gari yake. Nikamwambia bwana, huu sio uongo, ni ukweli, na kama huamini nikupe namba ya simu au tupige simu sasa hivi. Wakati tunapiga simu, nafikiri alikuwa yuko hospitali yule mama, walishamchoka kwamba sasa bwana wewe inabidi urudi. Na katika kurudi tulikuwa na ibada na utaratibu wao walipanga kwao kwamba wampeleke Kigoma kwa ajili ya mambo mengine ya ibada za kichawi sasa waganga wa kienyeji.
Kwa waganga wa kienyeji.
Siku hiyo sitosahau, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Wakati tunaongea na mheshimiwa akamwombea usiku, Ijumaa akamwombea, Jumamosi akapimwa, akaambiwa wewe, mbona presha yako imeshuka sana na ujauzito wako sasa tunapima tunaona una watoto watatu tumboni. Wakati walikuwa wanapima hawaoni kitu hiyo miaka yote.
Sijui kama mnafuatilia ushuhuda.
Mkoa
Yaani mke wake alikuwa mjamzito miaka 3 ana mimba, wanapima hospitali hawaoni chochote, na mtu ni mjamzito, pressure iko 200 haishuki.
tatu.
Madaktari wanajitahidi kuishusha pressure, wameshindwa, iko 200.
Basi walivyomwambia ile siku ya Jumamosi kwamba mbona presha yako imeshuka sana Edita, wakampima tena wakasema ujauzito wako unaonekana una matuta kama matatu, lakini hatuoni kama ni watoto, tunaona kama ni uvimbe. Akamwambia sawa, tuendelee na dawa. Ile siku akamwambia basi inabidi utoke hapa uende ukapige ultrasound. Siku ya Jumamosi usiku wakampiga ultrasound wakarudi. Jumapili wakamwambia bwana, tunahitaji wapigie ndugu zako, unatakiwa ufanyiwe operation ya haraka, watoto watoke, washachoka kukaa tumboni. Basi Jumapili, Jumatatu wakafanyiwa operation usiku. Nimefanikiwa, nimepata watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Sasa hivi wanatembea na ninaongea nao kwenye simu, wananiamkia. Sikutegemea. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa na mwanga katika njia zetu.
Amen, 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 amen.
Mungu abariki neno lake. Lakini pia nimetumwa na kijana wangu, alishawahi kuja kufika hapa, hakuweza kuongea chochote. Yule binti yangu yuko shule. Miezi miwili iliyopita walikuwa na mtihani wa kushindania, yani mtihani wa mashindano kati ya shule ya India na China kwa darasa la kwake ambalo anasoma sasa hivi, ameingia yuko form 4. Akaniambia, baba, naomba umwambie mchungaji aniombee, ninataka kwenda kwenye mtihani, tunashindana. Nikamwambia sawa, nitamwambia mchungaji. Lakini mimi sikubahatika kumpigia mchungaji simu, ila nilikuwa na imani kwamba nimwambie. Bahati nzuri akanipigia simu kwamba aliongea na mama yangu, nimemwambia aniombee. Nikamwambia sawa, haya niambie. Wameenda kwenye mtihani, wamefanya mtihani shule tatu, shule ya kwao na shule ya China na India. Majibu ya mtihani yalivyotoka, mwanangu amekuwa mwanafunzi wa kwanza kwa somo la hesabu, sayansi na kemia.
Hallelujah. Asante Yesu.
Naona nashukuru na nashukuru Mungu sana, mwanangu amesimama katika imani yake. Shuleni kwa kweli Namshukuru Mungu ana perform vizuri.
Amen.
Hajawahi kuwa mwanafunzi wa pili au wa tatu tangu ameanza la kwanza mpaka leo yuko form 4.
Amen.
Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu. Mtumishi, Bwana Yesu akupiganie, Mungu akuongoze katika utendaji.
Amen.
Kile ambacho tuamini basi afike sehemu aamini.
Amen.
Jamani, mimi nimekombolewa kwa njia hiyo.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
Amen. Amen. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Na walipozaliwa, wa kwanza alikuwa na kilo 3.6 wa kiume, wa pili wa kike akatoka na kilo 3.4, wa tatu wa mwisho akatoka na kilo 3. Na tuliomba, jiulize kwamba madaktari walishindwa kushusha pressure kwa miaka miwili, maana huo mwaka mmoja huo tusihesabu kwa sababu ni kawaida miezi 9, si ndio? Tunazungumzia miaka miwili ambao madaktari walishindwa kuishusha pressure, iko 200, wanashindwa kumfanyia operation kwa sababu ya pressure. Lakini mimi niliomba naye na niliwashirikisha hapa kanisani, nakumbuka tuliwashirikisha hapa kanisani. Ndio maana akasema sitaki kuzungumza wengine, kwa sababu kupitia hapa tulisimama siku moja tukasema tunataka tumwombee mama huyo, yuko Bukoba, hayuko hapa Dar es Salaam, tumeombea yuko Bukoba. Hatujagusa, hatujamgusa. Tumeomba, tukatuma neno, tukamuita Yesu, huyo mama yuko Bukoba. Pressure ikashuka. Siku ya kwanza ikatoka 200 ikawa 170. Siku ya pili ikashuka kutoka 170 ikawa 150. Ikashuka tena tulipoomba ikawa 146, wakamfanyia operation. Leo yuko na watoto watatu na wanatembea sasa hivi. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Hallelujah.